Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa The MessengerTz, karibu sana katika channel yetu kwa ajili ya masomo mengine ya unabii, na mimi si mwingine bali ni mwinjilisti Edward Maringo, ninakuletea kipindi kingine cha unabii ambacho tutabarikiwa sote. Kwa hiyo ninakualika uweze kujumuika nasi, na kabla hatujaenda kujifunza somo letu la leo ambalo linaenda kwa kichwa cha somo cha dawa ama tiba ya akili ya Babeli, tiba ya uongo ya akili ya Babeli, Babylonian Wrong Remedy for Mental, tiba potofu ya akili. Kwa nini tunazungumzia tiba ya akili? Tunaishi katika siku za mwisho ambazo zinasemekana ni siku ambazo watu watakuwa na tatizo na magonjwa ya akili. Na hayo magonjwa ya akili ama wazimu ama wenda wazimu inaweza kuwa itasababishwa na stress, inaweza ikasababishwa na umaskini, inaweza ikasababishwa na matatizo mbalimbali yanayoendelea duniani. Kwa hiyo ninakukaribisha mpenzi mtazamaji, kila ambacho tunaenda kukiangalia, tunaenda kuangalia mambo yanayojia ulimwengu ambayo yatawafanya watu wawe wagonjwa wa akili. Na wanapokuwa wagonjwa wa akili, kuna dawa ambayo imeandaliwa ama tiba ya ugonjwa huo wa akili, matatizo ya akili ambayo watu sasa watapendekezewa kwamba watumie hayo ili akili zao zizoee hali ya mambo ilivyo, zizoee depression na stress. Najua hata sasa katika watatizo ambao wanaugua, mfano kiharusi ama matatizo mengine ya akili, mengi yanasababishwa na ugumu wa maisha. Wengine wanatumia madawa ya kulevya kwa sababu ya yale na yale matatizo. Wacha tuombe, alafu nitakuonyesha kitu kwa video, utaona nini tunaenda kuangalia leo kiundani. Karibu sana tupate kuomba. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakusifu, tunakuabudu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu uliyeko na uliyekuwako na utakayekuwako. Tunakushukuru kwamba unatupatia chakula kwa wakati. Katika siku ya leo tena tunaalika uongozi wa Roho wako Mtakatifu, uwepo wa malaika zako watakatifu. Akili yangu isitoe maneno yake, bali yatokayo kwako Baba uweze kutubariki nayo. Ni katika jina lake Yesu Kristo, amen. Basi kabla tujaanza somo, ninaomba kwanza tumia dakika 2 ama 1 kwa ajili ya kushare hii linki. Tunachoenda kukiangalia ni mambo magumu yanayoendelea kule duniani. Halafu tutaenda kuangalia jinsi gani Mungu atawapatia watu dawa ya akili ya iliyo sahihi zaidi kwa ajili ya wenda wazimu, na tutaona jinsi gani ya kusaidia watu ambao wameathirika kiakili kutokana na umaskini na hata wale ambao watachanganyikiwa na kufa kwa pressure. Wacha tuone. Share kwanza hiyo linki kwa watu kwenye magrupu ya WhatsApp, share kwenye magrupu ya Facebook, share kwenye Messenger, share kupitia email, share kila mahali, share kwenye timeline zako. Yes, ubarikiwe sana kwa kufanya hivyo. Na hivyo twende kwenye somo sasa. Na kurejesha kwenye kitabu cha Pambano Kuu. Kuna story ambayo inaonyesha hali ilivyokuwa kwa Yerusalemu. Yerusalemu wakati inazingirwa mara ya pili. Ninasisitiza sana hii series kwenye kuzingirwa kwa Yerusalemu mara ya pili kwa sababu kuna kitu ambacho ninakiona mbele ya maisha yetu kinakuja ambacho tutazingirwa tena kama tulivyozingirwa 2020. There is something that is going to happen again. Kitu kama hicho kinaenda kujirudia. Sasa walipozingirwa mara ya pili, na nukuu kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 20, hii ya Kiswahili ukurasa wa 20, lakini katika ile ya Kiingereza inaonyesha katika ukurasa wa 26 na 28, sorry, ni 28 ya Kiingereza na hii ya Kiswahili kwenye skrini utaona hapo inasema ya kwamba katika aya ya 3 inasema viongozi wa vikundi vya upinzani kwa nyakati hizo waliungana ili kuwateka nyara na kuwatesa maskini wahanga wenzao. Viongozi waliokuwa na wadui waliungana kwa pamoja. Walipoungana kwa pamoja wakafanyeje? Waliungana kwa pamoja kuwateka nyara na kuwatesa maskini. Viongozi wa upinzani, watu gani waliokuwa ni wapinzani? Herode kiongozi wa Urumi pamoja na viongozi wa Uyahudi walikuwa na uadui, Lakini kwa sababu ya nyakati hii waliungana ili kuwatesa na kuwateka nyara maskini. Tena anasema wahanga wenzao, kisha wakashambuliana wao kwa wao na kuchinjana bila huruma. Tunaenda kwenye wakati ambapo watu watachinjana wenyewe kwa sababu ya vurugu pamoja na kukosa chakula pamoja na njaa na kupanda kwa gharama za maisha. Watu watachinjana wao kwa wao. Nini kinatokea? Ni kwa sababu shetani anatenda kazi kupitia haya. Anasema ya kwamba watachinjana wao kwa wao bila huruma. Hata utakatifu wa hekalu haukuweza kuzuia ukatili wao wa kutisha. Waabuduo waliuawa vibaya sana mbele ya madhabahu na hekalu lilinajisiwa kwa miili iliyochinjwa. Hata hivyo, kwa upofu wao na kiburi cha kukufuru kwao, wachochezi wa kazi hii ya shetani walitangaza hadharani kwamba walikuwa hawana hofu kuwa Yerusalemu ingeangamizwa. Pamoja na kufanya hayo, walikuwa wanaona tu kwamba Yerusalemu haitaangamizwa, itabaki kuwa mji mtakatifu, wakati wakifanya mauaji ndani ya hekalu. Hata leo tunaona ya kwamba tunaenda kuingia kwenye kipindi ambapo watu watageukiana kuuana wao kwa wao, watu ambao akili zimegonjwa, akili zitakuwa zimepata matatizo, problems za akili, na hizo matatizo za akili zitawafanya watu waone kuua ni kawaida sana. Sasa tutaenda kuona tatizo hilo limesababishwa na nini na kwa nini watu wataenda kufanya haya yaliyofanywa kwenye uharibifu wa Yerusalemu. Na anasema ya kwamba watu walifanya na bado walisema kwamba haitaangamizwa, kama ambavyo dunia hii watu wataona haitaangamizwa. Anasema ya kwamba kwa maana ulikuwa mji mtakatifu wa Mungu, ili kuimarisha imara kabisa nguvu zao, waliwapa rushwa manabii wa uongo. Hata pale majeshi ya Warumi yalipokuwa yamezingira hekalu, walitangaza kwamba watu wasubiri ukombozi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo wale manabii wa uongo walilipwa hela ili waendelee kuwadanganya watu wabaki Yerusalemu, wabaki Yerusalemu. Na ndivyo ambavyo wapo wahubiri watahongwa hela kuwadanganya watu wabaki kwenye miji mikubwa, kwa sababu wataamini kwamba mahekalu ama makanisa ni makanisa takatifu kwenye uwepo wa Mungu. Watawaambia watu wabaki tu kwenye hayo makanisa, wasiende mashambani, wasiende vijijini, wabaki tu kwenye makanisa. Kwa hiyo uongo huo utajirudia. Ndio maana Yesu Kristo alisema kwenye Mathayo 24 ya kwamba uongo huo, manabii wa uongo watakuja wengi sana na watawalaghai na kuwadanganya hata yamkini wateule watadanganyika. Alisema ya kwamba baada ya hayo, anasema katika neno lake Mungu, ukurasa wa 25 wa Pambano Kuu kwenye skrini utaona, Kiingereza ni ukurasa wa 31. Anasema ya kwamba aya ile inasema maafa ya kutisha yaliuangamiza Yerusalemu wakati mji uliposhambuliwa na kutwaliwa tena na Tito. Mji ulizingirwa wakati wa nini? Wa Pasaka, mwezi wa 4 ndipo walizingirwa. Anasema wakati mamilioni ya Wayahudi walipokuwa wamekusanyika ndani ya kuta zake, maghala ya vyakula ambayo kama yangehifadhiwa kwa uangalifu yangewakimu wakazi kwa miaka mingi yalikuwa yameharibiwa huko nyuma kutokana na wivu na ulipizaji kisasi na vikundi vidogo vidogo vilivyokuwa vikipambana. Na sasa vitisho vyote vya njaa vilitokea. Namba 1, njaa. Njaa ni moja ya sababu ambazo zinapelekea watu kuwa na stress, kuwa na mawazo, kuwa na huzuni na kuwa na hata kiharusi, yani kuzimia kiakili, depression. Sijui neno sahihi la Kiswahili nitumie nini kueleza ile hali ya mfadhaiko na mawazo na hofu ya kukosa chakula inayotokea kwenye akili mpaka mtu anachanganyikiwa, akili inafyatuka kidogo, inatoka kwenye hali ya kawaida ya kibinadamu. Sasa ndicho ambacho kilitokea. Vyakula vilichomwa moto, vyakula vilitwaliwa. Tena anasema ya kwamba mateso ya kinyama yalishurutishwa na wale waliokuwa madarakani. Watu wakubwa walifanyaje walioko madarakani? Kuwalazimisha watu waliolemewa na dhiki kutoa akiba chache za mwisho walizoweza kuficha. Anasema kwamba hata wale waliokuwa na chakula kidogo wameficha cha akiba walinyang'anywa. Na ndivyo maana tunasema kwamba Ellen G. White ameandika kwenye kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, anasema ni fundisho potofu Kuhifadhi chakula kwa ajili ya wakati wa taabu, kwa sababu hata tutakachokuwa nacho watatupokonya. Ndicho hicho kilitokea Yerusalemu, kwamba hata walichokuwa nacho walinyang'anywa akiba. Walinyang'anywa na watu gani? Walioko kwenye madaraka. Anasema na mateso haya hayakufanywa kwa nadra na watu ambao wenyewe walikuwa wakiwakilishwa vizuri na walitaka tu kujiwekea akiba ya vyakula kwa ajili ya siku za mbele. Maelfu waliangamia kwa njaa na magonjwa mabaya ya kuambukiza. Upendo wa asili ulionekana kuwa umetoweka. Mathayo 24 anasema upendo wa wengi utapoa. Maana yake ni kwamba watu, upendo wa kuhurumia watu wengine utakuwa haupo tena, na utakapokuwa haupo, watu watafanyeje? Watawanyang'anya maskini ya akiba ndogo walionayo na kujilimbikizia kwa ajili ya miaka mingine, maana wanaona kutakuwa na njaa mwendelezo mpaka 2030 na kuendelea. Sasa nasema walipofanya hivyo, anasema wanawake waliwanyang'anya waume zao chakula. Watoto walionekana wakinyakua chakula kutoka vinywani mwa wazazi wao waliozeeka. Vitoto vilinyang'anya pokonya chakula kutoka kwenye midomo ya wazazi waliozeeka, mabibi na mababu. Swali la nabii, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyeshaye? Kwa maana watoto wazazi nao wale wanawake walionekana anapokonya mtoto wake mchanga chakula. Anasema ya kwamba nabii aliuliza, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Lilipata jibu ndani ya kuta za mji huo ulioangamizwa. Mikono ya wanawake wenye huruma iliwatokosa watoto wenyewe. Watoto wao wenyewe walikuwa ndio chakula chao. Watoto wao wenyewe walikuwa ndio chakula chao katika maangamizi ya binti wa watu wangu. Isaya 49:15, Maombolezo 4:10. Tena ilikuwa limetimizwa onyo la unabii lililotolewa karne 14 kabla. Mwanamke kati yenu aliye mwororo na laini, ambaye hangehatarisha kuwekwa wayo wa mguu wake juu ya nchi kwa ajili ya umaridadi na wororo, jicho lake juu litakuwa ovu juu ya mume wa kifuani mwake, na juu ya mwanawe, na juu ya binti yake, na juu ya watoto wake atakaowazaa, kwa kuwa atawala kwa siri kwa ajili ya uhitaji wa vitu vyote katika mazingira. Sasa Biblia inatuambia ya kwamba bado mambo haya yanaenda kujirudia. Njaa itabadili akili za kina mama, watapokonya chakula kutoka kwenye watoto wao. Wacha nikurudishe kidogo kwa video hapa kwenye skrini. Angalia hii skrini. Hii skrini ni video kutoka Kenya. Nilikuwa napitia kwenye YouTube channel nikaona video moja imeandikwa imeandikwa The Zombies of Nairobi, mazombi wa Nairobi. Na angalia kwenye video utaona watu walio katika majarara.
We are entering a city within the city. It's not a physical place. It has no borders. It's rather an hallucination inhabited by tens of thousands of kids. A dark, obscure and brutal place.
Utaona huyo ndugu anaenda kuangalia watu mmoja hapo anaonekana kama zombi kweli, kama mtu aliyepoteza matumaini katika dunia hii. Ni mtu aliyeathirika na madawa ya kulevya. Na utaona wengine hao wakiwa kwenye majalala, kwenye sehemu chafu, wakiwa hawana tumaini tena. Wana nini? Wanaonekana wameshikilia chupa na wakinusa kwa pua zao. Hiyo ni nini? Anaonyesha hapo ni watu wanaovuta glue ama gundi. Harufu ile ya gundi inawapa ulevi, akili inapoteza ile fahamu, kwa anakuwa haisi njaa. Na hata wenyewe wanatoa maelezo ya kwamba wanafanya hivyo ili kupoteza ile ufahamu, kupoteza fahamu ya kwamba wana njaa kwa sababu hamna chakula. Na kama wasingefanya hivyo, inaonyesha ya kwamba ingepelekea wao kufanya matukio mengine mabaya. Kwa ni vijana wa mitaani wanaoweza kwenda kuteka na kupokonya vitu wakati wa usiku, lakini bado hawapati chakula cha kutosha, wanaokota vyakula na uchafu kwenye majalala.
Na bado wanatumia nini? Gundi. Wakivuta ile gundi pamoja na kuvunda, wanavuta nini pia? Petroli. Lakini pia wanaonekana mpaka watoto wadogo miaka 8, miaka 10,
And an obsessive solvent addiction. Many of these kids end up wandering around like stray dogs. Steve is one of them.
Mama yako anajua kwamba wewe unavuta misii?
Ah ah. Lakini alinipatanga siku moja nikagongwa kama mnyama, nikaskijil, nikahopa, nikahepa nyumbani. Kutoroka nyumbani nikaanza kulala na akina Skidl, akina Skidl wakanionyesha mafomu, sasa nikazoea.
12. Level hii unayoiona kwenye skrini inaonyesha ni kwa sababu ya njaa. Kikubwa zaidi ni njaa, chakula. Chakula inaonyesha hawa wanapoona chakula hakipo wanavuta nini? Mafuta ya ndege. Pia mafuta ya ndege wanayotumia pale, wakivuta wananunua mafuta yale ya ndege kidogo kwenye vichupa, na unaona vitoto wanatembea na kichupa, kila moja kichupa ananusa, na anaponusa pale unaona anazimia,
With a few coins he made, he and his friends can get themselves some stuff. The moment later, there he is, with a bottle of jet fuel in his hand.
Good.
When you're only 11 years old, the word consequence isn't part of your vocabulary yet. Intoxicating yourself with kerosene is just a game like any other.
This is microphone. Lakini hakuna kitu naimba. Lakini wakamzaa hicho.
Na unasikia nini?
Mimi nasikia stima, hebu vuta kiasi, pafu mbili. Lakini si mbaya.
Ni mbaya sana.
Hiyo mara ya kwanza ndio mtu ukohoa, lakini ukivuta mara ya pili ya tatu, inakuwa mzuri. Kuja bezi yetu ndio kufundisha hadi kuchemba.
anazimia, anapoteza fahamu, analala hana. Na unaona wengine wanafanya biashara ya kuwauzia watoto dawa hiyo ya mafuta ya ndege pamoja na petroli pamoja na gundi. Swali ni je, kutokana na njaa na kukosa na umaskini, je, kutumia hivyo vitu vitakuwa ndio suluhisho? Madawa ya kulevya, mafuta ya ndege, mafuta ya gundi, je, ndio suluhisho la matatizo yetu katika hatari zinazokuja? Waacha nikwambie, ndio maana somo letu tunaenda kuangalia tiba bandia ya ugonjwa wa akili ambayo inaenda kutangazwa kwa dunia nzima. Watu wanapoenda kufanywa kuwa maskini na ombaomba kama wa mtaa, watapewa kama vitu kama hivyo ili akili zao zisahau maskini. Ndio maana Mithali ilisema kwamba mpe mvinyo aliye karibu na kupotea, kwenye somo ambayo tulijifunza kwamba watu wanapewa pombe, wanapewa vitu kama hivyo ili kupoteza nini? Wausahau umaskini wao, wausahau umaskini wao. Wacha nikuonyeshe kitu hapa. Kuna taarifa kutoka kwa vyombo vya habari kadhaa. Kwanza kabla sijaonyesha hizo taarifa za habari, umepata picha ya watu ambao wameandikwa kwenye video, mazombi wa Nairobi, wakionyesha ni watu waliokata tamaa ya maisha, wakiwa akili zao zimekuwa addicted, zimeathirika na madawa na vitu kama hivyo. Sasa anasema hao inaenda sasa dunia nzima, si maskini si tajiri, si aliyesoma si msomi, wote wanataka kuwekwa kuwa maskini na ombaomba, na wakikosa chakula wengi wataangukia kwenye utumiaji wa madawa kama hayo. Lakini zaidi sana kuna kingine ambacho kimepangwa, ambacho nacho ni nini? Watadanganywa makanisani, manabii wa uongo watadanganya watu, wakiwadanganya kwamba njoo kanisani, Mungu atakupa mikate, Mungu atakupa nini, mikate na kadhalika. Lakini watafanyweje? Wataenda wanapoambiwa pokea, wataanguka na kuzimia na kupoteza ufahamu. Wakiamka njaa itakuwa pale pale. Je, tiba ya njaa na kukosa na uhitaji, je, ni kula watoto? Je, ni kufanya hao na kudanganywa na manabii kwamba pokea na kuzimia na kupoteza fahamu? Itasababisha ugonjwa wa akili, mental problem. Na hiyo mental problem wanasema kuna suluhisho aliyolipendekeza wao. Wacha nikusomee nukuu hapo juu kwenye screen, inasema we have nothing to fear for the future. Anasema nabii wa Mungu ya kwamba hatuna kitu cha kuogopa kwa ajili ya wakati ujao, except as we shall forget the way the Lord has led us, isipokuwa pale tutakaposahau Mungu alikotutoa.
Yaani kitendo cha kusahau Mungu alikotutoa kitapelekea watu watumie madawa, kukata tamaa na kutumia madawa kama hayo, pamoja na suluhisho la dunia, kwenda kwenye manabii wa uongo, kwenda kuzimishwa kwa njia ya kipepo ya kichawi unaotumika kwenye kidini. Watu watazimia, na watakapozimia watu watapoteza fahamu. Anasahau kwamba alikuwa na njaa, anausahau maskini wake. Anasema mvinyo juu ya mvinyo utaletwa, pombe juu ya pombe, madawa juu ya madawa, madanganyo juu ya madanganyo. Watu watapewa ili wausahau umaskini, wasahau njaa zao. Sikia, anasema we are now a strong people. Sasa sisi ni watu wenye nguvu. If we will put our trust in the Lord, kama tutaweka tumaini letu kwa Bwana. For we are handling the mighty truth, kwa sababu tunashikilia kweli yenye uweza. In the word of God we have everything to be thankful for. Tuna kila sababu ya kushukuru. If we walk in the light, kama tukitembea kwenye nuru, as it shines, kama inavyong'aa, upon us from the living oracles of God, kutoka kwenye magombo hai ya Mungu, we shall have large responsibilities corresponding to the great light given us. Tutakuwa na majukumu makubwa kulingana na nuru ambayo Mungu ametupatia. Anasema majukumu gani? Kwenye paragrafu inayofuata anasema we are debtors to God, sisi ni wadeni kwa Mungu, to use every advantage he has entrusted, kutumia kila fursa ambazo anatupatia. Anasema ili kuweza kuleta nini? Anasema kupeleka ujumbe, to send the messages of warning, ujumbe wa onyo, and of comfort. Tuna jukumu la kupeleka ujumbe wa onyo na wa faraja kwa jamii kama hiyo ya watu waliokata tamaa. Ujumbe huo wa faraja utaenda kwa ulimwengu wa onyo kwamba nyakati za njaa zinazokuja, hatari ni kwamba watu watakula watoto, watakula nyama za watu wenzao bila huruma, kwa sababu ilitokea hivyo kwa Yerusalemu, na utimilifu huo tuliambiwa ulikuwa ni kivuli tu, utajirudia tena kikamilifu. Wakati njaa na magonjwa yanapotumwa, watu watakuwa katika hali ya kuchanganyikiwa, perplexed, kuchanganyikiwa kwa sababu ya hofu ya chakula, hofu ya kuishi, hofu ya kukosa chochote. Anasema watajiunga kwa madawa ya kulevya, watajiunga kwa kila njia ya uongo. Anasema kwa sababu, anasema and of hope, tutaleta ujumbe wa faraja, tumaini na upendo kwa wale ambao wako katika giza la madanganyo na dhambi. Ni kitabu kinachoitwa Christian Experience and Teachings, ukurasa wa 204, paragrafu ya pili. Wacha tuone nini kinaandaliwa ambacho kitapelekea njaa kwa dunia nzima. Ni ngumu kuamini ya kwamba watu wote, hata matajiri ambao wana pesa kwenye mabenki, wajiandae. Tunaenda kuingia kwenye level moja. Shetani anaenda kutusukumia kwenda kwenye safu moja, na ameandaa masuluhisho yake. Watu wengi wakisha kuwa katika hatari hiyo, wengi sasa wataingia katika matatizo ya akili, wenda wazimu. Mtu atakuwa na pressure, atakufa na pressure kwa sababu hela zake benki zimepotea ghafla. Kwa sababu ya nini? Ya lockdown ya mtandao. Sikia, hii ni gazeti inayoitwa Business and Human Rights Resource Center. Hii ni ya Marekani. Website yao wameandika USA Bank of America accused of freezing customer account after asking about citizenship status, includes company comments. Anasema kwamba benki ya Marekani yashutumiwa kwa kunyonya pesa za mteja kwenye akaunti yake kwa kumuuliza juu ya uraia wake. Wakanyonya benki akaunti yake yote pesa. Huyu ni mtu ambaye anaitwa Saidi Moshfegh, ambaye ni raia wa Irani mwaka 2018 aliyekuja kusoma akanyang'anywa pesa zake benki wakamaliza. Matokeo yake ni nini? Aliingia katika depression, katika kuchanganyikiwa, hofu ya kukosa pesa zake, akawa na pressure, mawazo. Hapo ndipo wengi wakifika kwenye hiyo hali hawamkumbuki Mungu alikowatoa, kwamba walikuwa hata hizo fedha hawana. Kwa hiyo watakachoambulia ni kwenda kunywa pombe na kutumia madawa ya kulevya na hata kukubali masharti mengine ya kishetani.
Kwa anasema hali hiyo ya kunyang'anywa watu fedha kwenye mitandao itakuwaje kwenye cyber lockdown? Watu watapoteza fedha ghafla, wana fedha ghafla, tutakuwa maskini kwa pamoja, pap kwa pamoja. Wacha nikupe mfano hai. Sikia, hawa watu wanakuandikia hivi katika gazeti linaloitwa CNN. CNN ni chombo cha habari kinajulikana. Wanaandika ya kwamba the pandemic, janga la ugonjwa. Hii ilikuwa ni mwaka gani? 2022 Juni, mwezi tarehe 3 Juni, mwezi wa 6 tu 2022. Wanasema the pandemic has it caused the mental illness in kids or made it worse. Anasema janga la ugonjwa wa COVID limesababisha ugonjwa wa akili kwa watoto kama kadri ambavyo liliwafanya kuzidi kwa wagonjwa wa akili. Ni kweli, anasema ya kwamba ni kweli wakati wa vizuizi vya lockdown ilisababisha watu wakose chakula, biashara zilifungwa. Kwa hiyo watu waliingia katika tatizo la akili, stresi na kuchanganyikiwa, mawazo na wakukata tamaa, na wakamsahau Mungu. Wengi walianza kutumia nini? Sigara, madawa ya kulevya ili wapoteze fahamu, wasisikie njaa. Walitumia vitu vya kulevya ili njaa tu wasisikie angalau. Anasema hili janga la ugonjwa ndilo lilisababisha. Wacha nikwambie pia kwenye gazeti, chombo cha habari kinaitwa DW kinasema global mental health issues so sharp rise during pandemic. WHO tarehe 17 mwezi wa 6 2022 waliandika kwamba watu katikati ya janga la COVID waliongezeka wagonjwa wa akili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa chakula. Lockdown walipofungiwa ndani, kukosa chakula kuliongeza idadi ya wagonjwa wa akili. Kumbe kuna ugonjwa wa akili si kwa sababu mtu amechanganyikiwa, ni kwa sababu ya kukosa chakula, kukosa mavazi, kukosa kunywa. Mtu anakatiwa bili ya umeme hamna, hana hela, bili ya kodi ya nyumba hana pesa, anaambiwa afukuzwe. Kwa hiyo watu walichanganyikiwa, wagonjwa wa akili idadi ilipanda kwa kasi. Mtu anatembea anaongea mwenyewe, anaongea mwenyewe barabarani kwa sababu ya stress za nani? Za ugonjwa wa kupangwa. Watu wanakupangia ugonjwa unakufanya, alafu wanakupa pendekezo la tiba. Wacha tuone. Anasema pia katika nini? Katika gazeti jingine anasema katika siku hizi za mwisho bado itaonyesha kwamba wanaenda kutupeleka kwenye stress kuliko zile ya corona. Tunaona katika video hii anasema, hii ni WEF, World Economic Forum, anasema watu hawajawa serious na kujiandaa kwa kitu ambacho kinakuja. Kwa sababu ya nini? Kufungwa kwa mtandao, kufungwa kwa kituo power supply ya umeme na nini, na usafirishaji utazuiwa. Watu watachanganyikiwa kuliko kwenye corona. Kwenye corona. Wacha tuone. Anasema Ellen G. White anarudia kusema kwenye kitabu cha Maranatha ukurasa wa 252 kwenye skrini inasema katika kazi ya kufunga historia ya ulimwengu ya mwisho tutakutana na kuchanganyikiwa, perplexities, kuchanganyikiwa, yaani hali ya kwamba huna njia yoyote ya kushughulika na tatizo. Tutakumbana na matatizo ambayo hatujui jinsi gani ya kushughulika nayo. Anasema hivyo nabii. Anasema tutakutana na matatizo ambayo hatujui jinsi gani ya kushughulika nayo, lakini anasema but let us not forget that the three great powers of heaven are working. Anasema lakini tusisahau nguvu tatu za mbinguni zinafanya kazi. Nguvu tatu za mbinguni ni nani? Three powers of heaven. Anamaanisha Baba yetu wa mbinguni anafanya kazi, Kristo Yesu anafanya kazi, Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa ajili yetu. Kwa tusisahau kwamba three powers of heaven ziko kazini. Maranatha 252 paragraph ya 3 anasema the time will come, muda utakuja, when we shall be brought before council, tutaletwa kwenye mabaraza, and before thousands of his name's sake, na mbele ya maelfu kwa ajili ya jina lake. Na anasema Hapo ndipo kutakuwa na kuchanganyikiwa. Watu wataingia kwenye matatizo ya akili. Kama sasa hivi tu inapotokea kodi zimebana, matatizo, changamoto mbili tatu, watu wanakuwa na pressure, kuchanganyikiwa. Lakini wanaomtumainia Bwana peke yake ndio huwa wanabaki salama kiakili. Wengi baada ya hapo unakutana baba anatembea anajiongelesha mwenyewe. Unakutana na mama anatembea hajui atawalisha nini watoto. Yerusalemu walikula watoto, akina mama wakakula watoto. Anasema hiyo hali inaenda kutokea kwenye kufunga kwa historia ya ulimwengu. Lakini nini suluhisho? Dunia imepanga nini kama suluhisho la ugonjwa wa akili kutokana na kukosa chakula? Wakati wanasema watazifunga akaunti wenyewe, watatupokonya wenyewe, watafunga malokdani wenyewe. Halafu wamekuja na suluhisho la ugonjwa wa akili huo. Nini ugonjwa wa akili? Wameleta pendekezo gani kwa ajili ya ugonjwa wa akili? Gazeti la The Indian Express la Wahindi wanasema hivi: Sunday Reset to start the week, a guide to better mental health. Anasema Jumapili, sheria ya kijumapili ya New World Order ya sheria ya Jumapili ya kupumzika Jumapili itasema kuanza katika kila juma itakuwa mwongozo bora kwa ajili ya afya ya akili, mental health. Hii ni Julai 22. Wanasema wao wenyewe wanatunyang'anya na kutufanya tuwe na stress, halafu wanakuambia sheria ya Jumapili itakuwa suluhu kwa ugonjwa wa akili yako. Sheria ya Jumapili. Gazeti jingine linaitwa VOA News, VOA, VOA, VOA. Sikia, wanasema hawa ni watu wanajiita, wanaeleza nini maana ya Sunday Reset. Sunday Reset, Jumapili, kuanzishwa kwa sheria ya Jumapili. Wanasema itakuwa ni siku ambayo unaachana na stress za wiki nzima. Ndiyo, ni muhimu kwa ajili ya kupunguza majukumu kwa akili yako. Unaipa akili pumziko. Ndiyo, siku gani? Jumapili. Na wanasema kwa kujitengenezea mazingira tulivu yanayokuzunguka ili ya kujengee kitu utulivu ndani yako. Anasema masomo mengi yaliyopita yanaonyesha uthamani wa siku hii ya kupumzika katika maisha. Anasema huo uchunguzi uliwakuta watu wenye katika majumbani wakizalisha kiasi kikubwa cha cortisol, the stress hormone, homoni ya stress ya mawazo. Walikuta wanazalisha nyingi kwa sababu hawana muda wa kupumzika. Kwa hiyo wanasema kwamba sheria ya Jumapili itakuwa ni tiba ya nini? Ya akili. Ndio maana somo linaitwa Babylonian Wrong Remedy, tiba ya akili potofu ya Babeli. Ni Jumapili. Inaitwa pia kwenye chombo cha habari kingine, website inaitwa Better Help. Better Help wanasema the Sunday blues could be an indication of something else. Yani Jumapili za blue, labda ni tafsiri kwa Kiswahili sasa. Anasema Jumapili za blue zitakuwa indication, ishara ya jambo fulani. Jambo gani? Anasema matukio yanayofuatana yanatakiwa kueleweka kwa wengi. Jumapili asubuhi unaamka kwenye kitanda chako, unajiandaa kwa ajili ya siku ya uhuru kutoka kwenye kazi, uhuru kutoka kwenye mashule. Kumbe siku ya kupumzika Jumapili asubuhi. Wanasema hii hapa itakuwa ndiyo tiba ya akili, inaitwa Sunday Blues, Jumapili za blue, Jumapili kisheria itakuwa ni tiba ya akili. Hapo wameshaacha hizo tiba za nini? Tiba za akili. Wanakusababishia ugonjwa wa akili mwenyewe, alafu wanaleta suluhisho wenyewe, ambalo sasa ndio wale wanaambiwa kwamba yule ambaye atakataa hilo suluhisho atakuwa yeye ana matatizo ya akili na atalaumiwa kuwa nini? Chanzo cha matatizo ya akili mengine. Kwa hiyo inaonekana kwamba wanapendekeza kwamba Jumapili itakuwa tiba ya akili kama ambavyo wamependekeza. Wanaona vijana mitaani wanaambiwa tumia mafuta ya ndege, Utalewa na utafanyeje? Utapoteza fahamu, maisha utayaona yako bora. Kingine wanachokitumia ni nini? Wanachotumia ni wanadamu kutumia microchip kwenye brain, kwenye ubongo, ambazo wanasema zitakuwezesha wewe kuupload ubongo wako na kuuhamisha kwenda kwenye ulimwengu mwingine. Kuna magame yanaitwa Meta sasa hivi yameenea sana hata Dar es Salaam. Unavaa ile miwani halafu una shift ubongo wako. Unataka uonekane kwenye ulimwengu gani? Unakuta una njaa, si ndio? Huna pesa, unataka uonekane kwenye mazingira na hela zinakuzunguka. Unatengenezewa kwenye kompyuta, umevaa ile miwani, halafu ghafla unajiona sasa ukiwa umevaa miwani, unajiona kwenye ulimwengu halisi ila usio halisi. Unajiona pesa, wewe ni tajiri, uko karibu na kina Bill Gates na kina nani, unazunguka, unajiona, ila wakati huo psychologically inakubadilisha.